Mahakama, chombo pekee kinachotoa haki kama mahakama yawe, mahakama babae, chombo pekee kinachotoa haki. Oh, baba. Yeah.
Nalina posti ya majideo mbalimbali yanahusu wasanii awalingi jinsi wanavyokwaruzana, na bahati nzuri sana akawagusa walingi batale batale akiwemo Ng'wecha, Limbu, Nelemi, Ngelela na wengine. Sasa nagamba nafinye posti yao hanagingila kwenye kurasa wa YouTube kwenda kucheki maoni ya wadau mbalimbali. Nusanga wadau wangi wanalaumu kwamba pengine nachochea vurugu, yani igisukuma nalichonganisha. Sasa ni buja rugiki undau nangoko nalini mindi. Sasa ni buja rugiki undau unatumia kigezo gani kuyombiga kulwa mahakama unachonganisha? Wameandika kwenye comment, wangi wananipongeza hivyo tu, jinsi tu mtu atakavyofikiria ndivyo atakavyo comment. Sasa leo niza kana maoni ya wadau kiki, kwa nini unapata wazo ya kungwila mtu kikalichonganisha wakati nejoji teo nakayomba gete giki atule ufafanuzi unene naongea kitu ambacho wamekizungumza wao. Runuamba giki Nelemi amesema hivi, ni kitu ambacho alikisema. Maana halisi ya uchonganishi ni kutengeneza propaganda ambazo zitaleta effect kwa upande wa pili. Yaani uwejaga rumors fulani. Yaani unaomba rumors kuti yani inaashiria ni kama ulongoto fulani, uzushi fulani, ili unchafu mno uitegene, huo ndio uchonganishi. Mwaka mpya tumeupokea wa Ngolo Sumba. Wasanii wameimba nyimbo za kupokea mwaka.
Mbasha Studio.
Happy New Year 2026. Koni sanga nali salama. Mwamba ohaka poluga migunga. He Franco Mafia katili muwaja kutumila lungu na mikoma. Natililikela hagagongwa. Nena nkone lisoni mpango boko. Nelo dodolalaga. Nina furaha shibino.
Leo silali, ninakesha kwa furaha mwana Senzo, mwaka mpya kuyo kwingila.
Kwenye ulimwengu wa mziki hapakosi mikwaruzo wala changamoto zozote. Lelo hangi nilikuwa mtandaoni najamba kana burucha mambo. Sasa nikataka niwasogezee washabiki mama ni kitu gani kinaendelea. Sasa ukiniita mimi ni mnafiki, basi wewe ni mnafiki namba 1 afu mimi ndo namba 2. Nimekusogezea taarifa za wasanii mbalimbali. Hasa exact nataka niguse wasanii watatu tu leo. Kuna msanii kinara anaitwa Kisima Nyanda Majabala. Mnasimiyu. Mnantuzu. Sasa Ukisima ni msanii ambaye anafanya makubwa kwenye mziki wetu na watu tunamshabikia, hata mimi nampenda pia. Anaimba nyimbo za kuelimisha, ndio maana hata taifa linamtambua. Ujuja Mama Samia. Kwanza ujukitana Mama Samia utembe naye kwenye kampeni, anaomba kula, jua na kuheshimu kiasi gani, kwa respect kwa Kisima Nyanda Majabala. Kashinaga lulu leo anamzungumzia kwa mapana sana. Ukisima katika mafanikio yake yote ataneka huko nyumba ubutagala mwana malonja kashinaga kila jambo lina msingi wake. Kwa ubutagala ni msingi kwa mwana kwa Kisima.
Nabitila midamu mashahidi ubutagala. Nyanda mwana mpelwa Mungu akukombilija.
Ukisima ametoa nyimbo nyingi sana, jingi ja kuburudisha, jingi ja kuelimisha, jingi ja lipogola lya mbina kama kejeli kwa lingi fulani fulani. Sasa kwa hapa katikati Zimeibuka tetesi mimi sijazielewa. Lakini wasanii wamejaribu sana kumwandama Kisima. Hasa ni hana maana giki mpinzani halisi wa Kisima nani? Kwa sababu kila mtu anamwandama Kisima. Hamo ni wote hao giki ameingia labda kwenye masuala ya siasa nini, ndio watu wanaanza kumwandama.
Nagenihilwe Peje ung'waka uyu. Bebe muna Peje ombehi, wipagaga.
Sasa lulu, tutamane so Peje nani, kwa sababu nduhu munhu otajiwa lina giki Peje Mbati. Mbati mna Peje amo pengine amo yali no bishikaji lyakwe no yali linya lyakwe litana hamo Peje. Waona. Swali linakuja hivi. Mpinzani sahihi wa Kisima ni nani?
Ayo galidukila ba munhu nago gali na bashabiki. Undagalemeja gimbatiyo. Niite Kisima, the greatest singer in Sukuma and tribal.
Kwa nilichokizungumza ni kitu ambacho kipo, kimezungumzwa na watu. Sidhani kama atatokea mtu ayombe giki Kulwa Mahakama ameanza tena uchonganishi kwa lipi wakati nazongea kitu ambacho wao wamekizungumza.
Kuimarisha imani ya jamii na ushiriki lolo.
Kuimarisha imani ya jamii na ushiriki. Kwamba mahakama, mahakama, chombo pekee kinachotoa haki. Kwamba mahakama yawe, mahakama.
Unene galika nayo. Leo sikutaka nizungumze mengi sana. Nafunya dote question mark kwamba swali langu ni moja tu, kwamba mpinzani wa Kisima nani? Tuumane, kwa sababu akukindagwa na kila mtu.
Mahakama baba, chombo pekee kinachotoa haki.
Nifunye salamu kwa wadau wane wanaonishabikia, wananipa sapoti, wananipongeza pia, afumbane, banwani bane, na washabiki bane kwa ujumla. Uguno mwaka 2026 tumevuka salama. Isalamu ja kwanja gete nanchalile, alozumba ng'wichane, sehemu ya Ng'wipaya Songea aho. Akitanagwa Doto Luchanganya, Suluja Ng'ombe. Na ni kijana mdogo tu anayemiliki mkwanja. Una shida nulu una hela, anakuwezesha. Ontwele simu nyanda aparikile Kulwa Mahakama. Ongeje nkimo kabili. Kinga ali ng'wana Seni, yawe na ng'wana Jilinde. Kwa ngoma mbili ndani ya traka moja. Wakima Luchanganya. Salamu za pili jije kuli mfumu one, Nyakwita. Ali sehemu ja Kaliua. Himala Bupina. Salamu zangu ja mwaka mpya. Salamu jingi jije hambe yaho. Ali mfumu one Kitiga Muga. Nung'wene mfumu one akanhaga malamani fulani nikitaji. Aliho Cheusi Dawa Mataili itoba nilo ya Ntimve. Na ng'wene nampa salamu zangu za mwaka mpya. Bila kuwasahau wasambazaji wa nyimbo za asili wa makompyuta pamoja nikaja Kulwa Mahakama. Aliho Dave mna Kasegese. Pongezi sana kuingia mwaka mpya kijana. Aliho Masanja mna Sikonge. Nung'wene pokea salamu zangu. Aliho Bernard mna Usombo. Salamu gajaho ya Mindo wa Lung'wecha. Nung'wene salamu zangu, maana nyanda ono uli mpambanaji sana. Yaani kila kaja unipost wewe ndo wa kwanza kunipigia simu. Brother Kulwa, nimeiona. Kwa hiyo hongera bwana mdogo, kuingia mwaka mpya. Tuko pamoja. Na sio hao tu. Wote nchi nzima wanaosambaza kazi zangu. Salamu zangu.
Baba ng'wana Nganda, baliyuhaya bugota butiho. Baleke bakomye nzuki, iteti baluma kule bakumaneho. Nulu bakapelana, Kisima hantu na tususwa mpeo. Nalitu wapi, natulelile ni bakemake naliho. Ikangilagili